Na mambo yanakuwa mazuri.
Safi sana. Sasa tunaelekea katika ukurasa huu hapa.
Teknolojia.
Matumizi yangu ya internet naweza nikasema yamechukua asilimia kubwa kwenye maisha yangu kwa hivi sasa, na inakuwa ni kwenye nyanja zote.
Kiwango ni kikubwa cha mafanikio kuliko awali, na hii yote inatokana na
Mitandao inatazamwa na watu ambao wengine huwaoni.
Kuna kitu niliwahi kujutia kukiposti, lakini baada ya kuona kwamba hiki kitu sijafanya sawa, nilikifuta immediately.
Nilitapeliwa kabisa mtandaoni. Kipindi nasoma chuo, ada ilikuwa imepelea, nikapitapita kwenye magrupu ya WhatsApp hapo, nikaona kuna mtu anasema yeye anakopesha na anakopesha kwa riba nafuu.
Ambalo wengi ndio linaoingiza matatani ni kujiunga na linki mbalimbali ambazo hujui usalama wake ukoje.
Teknolojia.
Elimika kiteknolojia.
Bana, hilo swala la watu kutapeliwa kwa ile gia ya mikopo ile limekuwa unajua swala yani common sana, unaona eh? Na watu Yani watu wanakutana no watu mimi wengi sana wamelalamikia hilo.
Umekutana nalo ni?
Na pamoja na sisi kuzungumza sana kuhusiana na kwamba bana kuna website ambazo yani unazishtukia tu mapema zikiwa na sifa hizi na hizi na hizi, lakini bana watu bado hawasikii, sio wameweka masikio pamba, sio hawatusikilizi kupitia Elimika na Teknolojia. Sijajua, I wish ningeweza kujua yani shida ni nini hasa.
kwamba shida ni
Yani watu hapa tunazungumza hivi, si ndio? Inawezekana kuna mmoja tayari ameshalizwa mchana wa leo.
Gashwa.
Mikopo mikopo, bei rahisi, mikopo yeah, unaona
Na hiyo mikopo unaambiwa utangulize kiasi sijui asilimia ngapi na upate.
na upate
Sasa kama ulikopo nazo hela kulikuwa na haja gani ya kwenda kukopa?
Umeona? Eti wanataka kukupima kwamba
Au wakate uko huko kwenye ule mkopo wanaokupa, wakate hicho wanachokitaka alafu wakutumie kinachobaki hizo asilimia sijui ndio 20 sijui 30.
Hicho, Eti pesa ya kulipia fomu ya mkopo. Umeshanielewa?
Yeah.
Yani lipia kiwango hiki ni pesa ya kulipia fomu ya mkopo.
I see.
Umeshaniona? Alafu unatanguliza ile pesa ya mkopo, mkopo wenyewe unaweza ukakuta mnono kweli kweli, yani unatangaziwa pale. Let's say milioni 2, si ndio? Alafu unaambiwa kwamba Ehe, riba yake ndogo sana, yani ukitizama katika kipindi chote hicho makato yako mwisho wa siku labda unakuja unakatwa shilingi 20,000, si ndio?
Alafu riba yake ndogo.
Ndio riba, nani makato yao hayo, lakini wanakutaka uweke shilingi 50,000 hiyo ili upate mkopo ndio ya kulipia fomu yako.
kwanza ili ndo upate huo Mwambie bana, kateni tu huko huko alafu nitumieni hicho kinachobaki.
Alafu unaambiwa kwamba hiyo 50,000 utarudishiwa, haijumlishwi na ile 20,000 ambayo ni sehemu ya riba.
Ah, ah, iko tofauti.
Hii utarudishiwa.
La ushawishi.
Kamtago wako. Elimika kiteknolojia.
Ya juma lililopita tuliangalia elimu ya fedha kidijitali pamoja na matumizi salama ya huduma za fedha mtandaoni. Lakini leo tunaangalia kutafuta ajira, fursa mtandaoni na matumizi salama ya majukwaa ya kazi.
Safi.
Na nikwambie tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya mpango wa ushirikiano kidijitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani, ikiwa na lengo ama ikiwa na malengo mbalimbali na mengi mengi ikiwemo kugundua fursa na hatari zilizopo katika mitandao katika maendeleo haya makubwa ya kidijitali. Sasa leo ni upande ule wa ajira, fursa mtandaoni, matumizi salama ya majukwaa ya kazi. Lakini sasa we mwanafamilia pia ni sehemu ya kipindi hiki. Kwa kuwa tunaliangalia hili, basi wewe utuambie tu kwamba ungependa kupata fursa gani zaidi mtandaoni kati ya ajira, mafunzo au biashara. Ukituambia kama fursa ambayo ungependa ni ajira, utupe na sababu zake. Ukituambia kama ungetamani kupata mafunzo mtandaoni, utupe na kwa nini. Lakini pia kama unapenda kupata biashara, Pia utuambie kwa sababu gani. Yes, swali letu kwako ni hilo. Ungependa kupata fursa gani zaidi mtandaoni kati ya ajira, mafunzo au biashara? Na majibu yako ututumie kupitia nambari ya 0797 779 735, 0797 779 735.
Leo ajira ni fursa nyingi na fursa nyingi huwa zinatangazwa mtandaoni.
Oh, yeah.
Ajira pamoja na fursa nyingi zote hizi zinatangazwa mtandaoni.
Mtandaoni.
Nafasi za kazi, internships, pamoja na scholarships, mafunzo, tenda nazo pia za serikali pamoja na wadau mbalimbali pia nazo zote hizi zinatangazwa mtandaoni.
Mtandaoni.
Lakini hata kazi za kufanya ukiwa nyumbani zimekuwa kama watu wanasema remote work, si ndio?
Ndio.
Kwamba unaweza ukaifanyia nyumbani na kazini kule mambo yakaenda vizuri kabisa, unaona?
vizuri Yes.
Sasa hii imewapa watu wengi sana nafasi ya kupata nafasi mapema, taarifa, kupata taarifa mapema na kuomba bila yani kuomba hata kazi bila kusafiri.
Oh, yeah.
Imesave mambo mengi sana.
No.
Lakini ili mtandao ukusaidie ni lazima ujue wapi pa kutafuta, jinsi ya kuchambua taarifa na namna ya kuomba kwa usahihi. Sasa leo kupitia kipindi hiki kitaweza kukusaidia wewe msikilizaji kutambua njia bora zaidi za kuweza kutafuta fursa mbalimbali mtandaoni na kuweza kukabili au kuweza kutimiza yote hayo tena kiulaini kabisa na kiurahisi ukiwa salama bin salmini.
Sawa, kwa sababu umezungumzia hapo swala la fursa, basi ziko fursa mbalimbali ambazo zinapatikana mtandaoni, na bila shaka mwanafamilia kuna baadhi ambazo anazifahamu, lakini huenda kuna zingine hazifahamu. Basi nikwambie tu kwamba kwa kutumia mtandao unaweza kupata ajira za sekta binafsi na taasisi mbalimbali.
Sure.
Kama ulivyosema, unaweza ukawa ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu bila kusafiri, kwa kutumia tu simu yako na mtandao. Lakini pia unaweza kupata internship au field placement kwa wanafunzi na wahitimu. Lakini pia unaweza kupata pia mafunzo na scholarship ndani na nje ya nchi.
Kabisa.
Kama hilo halitoshi, unaweza ukawa freelance ukapata au remote work, ile kazi za mtandaoni. Ulielezea hapo kwamba mtu unaweza hujafika ofisini au hujaenda sehemu ya kazi, lakini ukawa uko nyumbani na unafanya kazi zako vizuri tu na mambo yanakwenda vizuri.
Yakaenda. Sure.
Lakini huko kupitia pia mtandao unaweza ukapata tenda na fursa za biashara kwa kampuni au zile SMEs. Lakini pia kuna fursa za kujitolea, volunteering, zinazojenga uzoefu. Hivyo mtandao ni kama ubao wa matangazo ambao unapatikana muda wote, lakini si kila tangazo ni la kweli.
Sure.
Ndio maana tunahitaji umakini.
Umakini.
Yes. Kwa mfano mhitimu wanaweza kukosa kusikia nafasi ya internship kwa sababu tu hafuatilii kurasa rasmi.
Ndio.
Lakini mwingine anafuatilia na kwa utaratibu anaona mapema na anaomba, unabaki kujiuliza, fulani mbona nilimaliza naye, imekuwaje yeye kapata uzuri wa hizi
na wala sikumuona akisafiri kwenda kuifuata ile,
kwa sababu kapata nafasi nje ya mkoa aliyopo.
Kabisa.
Lakini kumbe mwenzio alikuwa active kupita tu kwenye kurasa rasmi na kuona fursa gani zipo, tangazo gani limetoka na akalifanyia kazi kwa umakini.
Kabisa. Yote 9 10. Mtu anaweza akawa anajiuliza wapi pa kupata ajira na hizo fursa.
Fursa, yes.
Vyanzo viko vingi sana ambavyo vinaweza kukusaidia, na sisi hapa kupitia Elimika Kiteknolojia, kupitia Jembe FM tunakutonya baadhi tu ya tovuti ambazo ni rasmi za makampuni, taasisi na kadhalika na kadhalika ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kutimiza hiyo ndoto yako. Tovuti rasmi ya kampuni au taasisi, sehemu za careers au vacancies, unaweza ukapata hapo, vile vile kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za taasisi, kwamba kama ni halmashauri basi hakikisha hiyo tovuti au Huo mtandao wa kijamii kama vile ni Instagram au Facebook, basi ni hakika kabisa ndio ule ambao unaotumiwa. Unaona? Kwa hiyo ndipo sehemu ambapo unaweza ukapata ajira na mawasiliano pia yanawekwa wazi kabisa pale. Wakati mwingine kuna tovuti za ajira ambazo zinajulikana. Kuna job boards pale pamoja na matangazo ya kitaaluma yanakuwa yamewekwa pale, lakini vile vile kuna makundi ya WhatsApp pamoja na Facebook. Lakini kwa tahadhari sana, lazima uhakiki kwamba hili ni kweli kundi la WhatsApp la
Kuna zile linki zinatumwaga. Sasa kuna ambazo zinakuwa
Chakachuliwa, zimetengenezwa na watu kwa maslahi yao.
Yes, na zipo za kweli.
Kweli.
Kwa hiyo ni wewe kuzingatia kipi ni kipi, ipi ni ya kweli, ipi nimepigwa. Na uzuri mwanzo kabisa wa hichi kipindi tulitoa ufafanuzi kwamba linki za kweli zinakuwaje na ambazo sizo za kweli Zinakuwaje.
Zinakuwaje.
Yeah.
Na vile vile sehemu nyingine ya kuweza kupata taarifa za ajira pamoja na fursa ni majukwaa ya taaluma na mitandao ya wataalam. Hapa nazungumzia wale ma professional networks wale ambao wanakuwa katika maeneo tofauti tofauti. Unajua kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni makini, wengine mpaka wamepata uwaziri. Mathalan ndugu yetu Nanauka, si ndio?
Yes.
Tunajua kabisa kwamba yuko katika kitengo cha vijana pamoja na ajira zao, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo obviously unajua kabisa kwamba akiweka bango pale kwake, basi huyu ni mtu sahihi, ni mtu ambaye makini, anaweza yani hawezi kukuchengesha katika hicho ambacho kakitumbukiza hapo.
Kabisa. Na tulikuwa tunazungumzia hapo nini, linki zile za WhatsApp ama Facebook ambazo unaweza ukaingia kwenye hayo matangazo ama kwenye hiyo linki, lakini pia unakuta haijaonyesha jina la taasisi, haijawekwa anwani wala hakuna mawasiliano rasmi. Yes, basi hiyo ni dalili mojawapo ya hatari kwamba ili tangazo bana sio la kweli.
Sio la kweli.
Sasa and vice versa is true kwamba ukiingia kwenye hiyo linki ukakutana sasa na jina la taasisi, ukakutana na anwani hapo, ukakutana na mawasiliano rasmi, basi unaweza kuitumia na kufuata maelekezo, aidha kwa kujiridhisha, unaweza ukapiga hata hizo namba au mawasiliano ambayo yamewekwa hapo ili kupata uhakika. Sasa upo umuhimu wa kutafuta ajira kidijitali. Miongoni mwa umuhimu huo wa kutafuta ajira kidijitali, inaweza kusaidia kupata fursa nyingi zaidi hata nje ya mkoa wako.
Kabisa.
Ni wewe tu kwa kupita uko kwenye kurasa rasmi na kujua nini ambacho kimewekwa, nifate nini, kuna maombi gani, nahitajika nini. Lakini pia inaweza ikakusaidia kupata taarifa mapema na kwa haraka, kwa sababu uzuri kwenye hizi simu waga taarifa zinakuja. Kwa mfano ukawa umeweka notification on, ile tangazo ikiwekwa tu unalipata bila kuchelewa. Lakini pia kupitia huko kutafuta huko ajira kidijitali, unaweza kuomba kwa urahisi kupitia barua pepe au fomu. Lakini zaidi kumjua mwajiri mapema kwa kusoma kuhusu kampuni au taasisi na mahitaji yake. Sasa kwa kuwa tumelizungumzia hili kwa upana wake, na serikali na ile Ajira Portal.
Ndio.
Ajira Portal ni sehemu ambako tuna kwa sasa hivi mfumo wa kuomba ajira umebadilika. Tunatakiwa kutuma maombi yetu huko ili mambo yaende vizuri. Sasa kwa sababu tumeamua kusaidiana kwa namna moja ama nyingine, kuna mwingine huenda anahisi kila kitu kimekamilika au kila kitu kiko sawa, lakini anajiuliza mbona siitwi kwenye interviews, mbona sipati kazi, mbona sifanyeje na vitu vya namna hiyo. Sasa tutazame mambo muhimu kwenye Ajira Portal. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyazingatia hapo unapokuwa unajaza hiyo fomu yako ya Ajira Portal?
Epuka kuto kusaini barua, maana usipoisaini ile barua ambayo unaiattach kwenye mfumo hautochaguliwa kwenda kwenye usaili. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia, epuka kuto kusaini barua. Hakikisha barua unaisaini. Ukisha isaini ndiyo uiattach kwenye mfumo wa Ajira Portal. Usiombe kazi ambayo hauna taaluma nayo. Kwa mfano, wewe umeattach vyeti na umesomea ualimu, alafu unaomba kazi ya udaktari. Ndugu yangu, sahau kabisa kupata hiyo nafasi, kwa sababu hiyo siyo profession yako. Mfano, mimi ni mwalimu, naomba kazi ya udaktari kwenye Ajira Portal, kamwe siwezi kuchaguliwa. Kwa hiyo zingatia kuomba kitu ambacho ulichosomea. Peleka vyeti kwa mwanasheria. Vile vyeti ambavyo umevitolea kopi, peleka kwa mwanasheria, vigongwe muhuri, viwe certified kwa mwanasheria. Kwa hiyo usije ukaattach vyeti ambavyo havijapita kwa mwanasheria. Kwa hiyo ukiattach vyeti ambavyo havijapita kwa mwanasheria, zile kopi hazijapita kwa mwanasheria, sahau kabisa kuitwa kwenye interview. Kwa hiyo hakikisha vile vyeti vyako vya taaluma, namaanisha vya form 4, cha form 6, hakikisha vyote, sijui cha chuo, vio vimepita kwa mwanasheria. Usije ukakosea address au usikosee anwani kwa huyo au hiyo taasisi unayoiandikia. Ukikosea taasisi, sahau kabisa kupata ajira, na hawatoweza kukusamehe kama taasisi unayoitumia umekosea ajira. Kwa mfano, wewe umekosea address au anwani kwenye barua yako, sahau kabisa kuitwa kwenye usaili. Kwa hiyo epuka kukosea address au anwani barua unayoiandikia hiyo taasisi. Zingatia hili, ni la muhimu sana. Na cha mwisho na cha msingi, weka password rahisi. Password isiwe ngumu, kwa sababu ukisahau password itakuwa ni ngumu kulog in. Kwa hiyo hakikisha unaweka neno siri lisilo na ugumu wowote, kwa sababu hii ndio itakusaidia uweze kuingia kwenye akaunti yako ya Ajira Portal. Kwa hiyo weka password, neno siri lisilo na ugumu, ili iwe uwepesi kwako kuingia kwenye huu mfumo wa Ajira Portal.
Umeona vigezo hivyo, eh?
Hayo ni mambo muhimu ya kuzingatia unapotuma maombi.
Mambo
Umepita ama umeingia pale kwenye Ajira Portal, umeona ni sehemu gani mimi natakiwa na nimekidhi vigezo.
Ndio.
Kwa hiyo ukaingia pale katika kutuma maombi yako. Hivyo ndo vitu vya kufanyeje?
Vya kuzingatia.
Lakini sasa hapo kwenye Ajira Portal, yako mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia unapojaza ama unapojisajili Ajira Portal. Watu wengi tunakuwa tunakosea, sijui tunachanganya ama tunasahau kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo yuko hapa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano serikalini ambaye yeye anatupa hizo taarifa muhimu ambazo tunatakiwa kuzizingatia tunapojaza hizo Ajira Portal, Biilini Chavala.
Na kama unataka kupata kazi serikalini, ni lazima ujiunge katika mfumo. Na ili ujiunge kwenye mfumo wa Ajira Portal, ni lazima uwe na barua pepe. Barua pepe iwe hai, email address, lakini pia ni lazima uwe na namba ya NIDA. Sasa hivi mifumo inasomana kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa ameelekeza. Kwa hiyo ukiweka namba ya NIDA pale, taarifa zako zitahama kutoka NIDA zitakuja pale kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo utakuwa hauna ulazima wa kujaza baadhi ya taarifa. Lakini pia ni lazima uwe na picha, passport size nzuri ambayo inakuonyesha wewe na inakutambulisha. Sasa bahati mbaya, sijui watu kutokuwa makini, unakuta mtu unamwambia passport size pale anaweka kitu cha ajabu kabisa. Wakati mwingine mtu anachukua tu karatasi anaskani anaweka pale.
Wakati mwingine mtu anapiga selfie ambayo haonekani, nyuma maua yamejaa, au yuko kwenye harusi anachukua ile picha yake anaweka pale. Kwa hiyo tunaomba uweke picha ambayo ni official, mtu akiangalia anajua huyu ni mtu fulani. Lakini pia ni lazima uwe na taarifa za kitaaluma, ikiwepo namba ya mtihani ya kidato cha 4. Hapo awali tulikuwa inatulazimu utoe kopi cheti cha kidato cha 4 na kidato cha 6 ndio uweke pale. Lakini sasa hizi mfumo wetu ume advance. Kwa hiyo pale unaingiza tu index number ya form 4 na index number ya form 6, alafu sisi tunapata taarifa moja kwa moja. Lakini utaweka nakala ya cheti cha kuzaliwa na lazima uweke taarifa za wadhamini pale chini. Mfumo unakuelekeza watu wasiopungua watatu. Sasa hapa kwenye wadhamini naomba niwape na uelewa kidogo kwenye kuweka referees. Weka watu wanaokufahamu, kwa sababu lengo la kuweka referee pale inatokea tunataka kukujua wewe kwa undani. Weka taarifa pale mtu ambaye tutamjua. Sasa unakuta mtu labda mwalimu wake alimsomesha labda first year, alafu anamweka pale kama referee. Ukimpigia yule mwalimu ukimuuliza unamfahamu fulani fulani, anabaki anashangaa, huyu lakini sema kama alikuwa mwanafunzi wangu hivi. Kwa hiyo lengo la kusema kuweka referees pale, weka mtu anaye kufahamu ili akipigiwa simu wakati wote, kwa sababu wewe unaweka namba zako za simu, labda kazi imetoka, tunakaa wiki mbili tatu huna taarifa, inabidi tumtafute mtu tumuulize huyu mwenzetu yuko wapi au anafanya nini au nini. Sasa ukiweka namba ya mtu ambaye mlikutana naye tu dakika ngapi, labda unafikiria kwa sababu ana nafasi fulani sehemu fulani akiwa refari wangu, haijalishi nafasi yake, weka mtu anayekufahamu ili akipigiwa simu aweze kusema. Nataka kusema refari, tunataka wale ambao ukimpigia simu ana uwezo wa kukuelezea wewe, na tukimwambia wakati huo tunataka tupe mawasiliano naye au tuambie nyumbani kwake wapi tukamtembelee, iwe ni rahisi kukufikia.
Nimependa sana hilo neno la mwisho hapo kwa wadhamini au marefari, si ndio?
Kwa marefari. Yeah.
Kwamba refari wako bana, unakuta wakati mwingine anapigiwa simu na huyo mwajiri ambaye wewe umeomba kazi, alafu unakuta Miss Dashboard ndio nani?
Ni nani?
Kwanza kujui.
Si tulimwandika kwa sababu ni ana cheo sehemu fulani.
Sasa
Kwamba huyu wakiona tu hichi cheo hapa lazima watanipa kazi.
ndio. Sasa amepigiwa simu, amevutiwa waya,
Asilimia kubwa tulikuwa hatujui kama wale marefari wanapigiwa simu.
wanapigiwa simu,
Tulikuwa tunaamini tukijaza tu mambo yameenda, isi wameona ni tumetimiza wajibu.
imeisha. Na hii nadhani limekuja mara baada ya hizi taasisi kupigwa pia matukio. Wamekutana pia na matukio mengi, wamekutana pia na hawa wao pia ambao wanaomba kazi, alafu mwisho wa siku unajua faida ya kuwa na mdhamini ni kwamba chochote kibaya utakachokifanya kule au chochote kitakachokutokea, basi yeye atakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba bwana unasimama wapi.
Ndio. Kabisa.
Ushaniona eh?
Yeah.
Na kama umepiga tukio kule, basi lilo tukio litamwangukia yeye.
Na refari anatakiwa alibebe.
Ushaniona? Alibebe. Noma sana.
Tumalizane na Ajira Portal hapo. Tuone umuhimu wa kuomba ajira kidijitali. Umuhimu wake ni upi wa kuomba ajira kidijitali?
Umuhimu okay, kidigitali.
Yes.
Hii mifumo inaanza katika hatua ya awali kabisa. Ukiwa unaomba nafasi ya ajira, unaomba kupitia mfumo. Kwa hiyo pale utapakia vyeti vyako, utaweka na picha nzuri, utasomeka vizuri, utaweka zile index number. Tuna mifumo inasomana sasa hivi inavuta taarifa. Kwa hiyo ukishajisajili, kwa hiyo kazi yako inabaki tu kutuma barua ya maombi ya kazi na tutakuita kwenye kufanya usaili. Kwa kawaida huwa tuna saili za aina tatu. Tuna usaili wa kuandika, tuna usaili wa vitendo na tuna usaili wa mahojiano. Kwa hiyo hiyo yote tumeidhibiti, inafanyika kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya kidigitali ule usaili wa kuandika. Tulichofanya, kwa sababu tunajua facilities ni ndogo katika sehemu nyingi na tunatumia kompyuta, kwa hiyo tunachagua katika mikoa tofauti tofauti zile sehemu ambazo zina computer lab. Kwa hiyo tunaweka ile sehemu, wanaenda wanafanya usaili wao wa kuandika. Kwa hiyo utaona anaomba kwenye mfumo, ule usaili wa kuandika anafanya kwenye mfumo.
Matokeo tayari yanaingia, mifumo inasomana. Akienda kwenye usaili wa mahojiano pia, akitoka taarifa zake zinaingizwa kwenye mfumo. Na uzuri wa mfumo tunaokwenda nao, hatushindanishi mtu na mtu, bali tunashindanisha mtu na yale maswali ambayo tunamuuliza. Kwa hiyo utaona hapo hakuna room ambayo mtu anaweza akatoa rushwa ili aweze kusaidiwa kuingia katika utumishi wa umma. Lakini sasa sijui niseme ni kasumba, tunawaambia watu kwamba sasa hizi kuna mifumo na uwezo wako utakupeleka kazini, lakini hizo kesi bado ziko ni nyingi. Watu hawataki kubadilisha mindset, hawataki kukubali kwamba uwezo wangu utanipeleka kazini. Yaani fikra haziondoki, na sisi tunajitahidi sana kwamba uwezo wako ndo utakupeleka kazini. Na sisi tunaangalia sana uwezo wewe, na bahati mbaya ambao wanachukua hizo rushwa wakiahidi kwamba watawasaidia kuwapeleka kazini sio wahusika kabisa na hawapo kwenye mfumo kabisa, lakini wanamwangalia mtu, wanajua huyu anayetafuta kazi sasa hivi ndio fursa kwake. Kwa hiyo akimwambia nipe 200,000, 300,000, kuna mtu nafahamiana naye pale sekretarieti ya ajira atakusaidia. Mtu anakuwa willing kutoa kwa sababu mawazo yake alishayaweka kwamba nikitoa rushwa nitafanikiwa. Kwa hiyo sisi tunataka kuambia kwamba tumedhibiti mifumo yetu, haturuhusu kabisa hiyo mianya ya rushwa. Na bahati mbaya zaidi, wakiwa wanaanza kwenye kupeana rushwa hawatoi taarifa. Mtu akishachukuliwa hela yake, baadaye ndo anakuja kwamba bwana, mtumishi wenu fulani aliniahidi, nimetoa hela atanisaidia, lakini hajanisaidia mpaka sasa. Miezi 6 imepita. Ambia sasa wewe, wakati mwanzo pale amekupigia simu, lete hela nikusaidie, kwa nini hujatoa taarifa?
Na hivi rushwa hainaga risiti. Hey, utajua ujui.
Kumbe rushwa haina risiti.
Hey, labda kama umesave zile document kama vile ulimtumia mkwanja kwa njia ya benki.
Sasa kwamba watamtafuta kwa sababu kama ambavyo tumemsikia madamu hapo, sio wafanyakazi, hawapo kwenye ile sekretarieti ya ajira.
Unaona, eh? Sekta. Ndio.
Yes, hawapo kabisa kwenye mfumo.
Kwamba kashasikia kwamba taasisi fulani ina
Si wanapita wanaona, huwa wanajitahidi kuwa updated.
Updated.
Yes, kujua nini kimetokea, kuna ajira wapi na nini hivyo.
Na kipi kinachoendelea.
Kwa hiyo wao kupitia matangazo, matangazo ni ya kweli. Lakini sasa sina sisi tunataka shortcut kwamba unaweza ukakuta umeomba mara nyingi ama muda mwingi hujafanikiwa. Umepata mtu labda anakuambia huyu kishoka atakusaidia kuingia huko. Unaona yes, hapa hapa. Nigei kama hivyo 200,000 500,000. Unapiga hesabu, nikimpa 200,000 500,000 mshahara wangu hii napata hata kama ni mshahara mmoja tu wa nini, mambo yanakuwa marahisi. Unaazima huku na huku na huku unatia ukiwa unajiandaa kusubiri kwenda kwenye ajira. Lakini mwisho wa siku unakuja kugundua he, huyo mtu hayupo, watu walishaitwa kwenye usaili na wakapata ajira wakapangiwa mpaka vituo vya kazi.
Kwa hiyo uzoefu wako ndio utakao kuweka kwenye ajira.
Yes, ni kwamba mtandao bado umefungua milango ya fursa, lakini mafanikio yanatokana na utafutaji wa mpangilio, uaminifu wa vyanzo na kuomba kwa usahihi.
Bas. Wa usahihi.
Yes, hilo ndo ambalo tunatakiwa kulizingatia Usisahau swali lako mwanafamilia ambalo wewe unatakiwa kushiriki na sisi hapa ni kwamba wewe ungependa kupata fursa gani zaidi mtandaoni kati ya ajira, mafunzo au biashara?
kabisa.
Na ukichagua kimojawapo tuambie kwa nini umechagua hicho, alafu tutumie ujumbe wako mfupi kupitia 0797 779 735. Huyu anasema yeye, Daudi anasema yeye atachagua biashara kwa sababu biashara ina faida zaidi kuliko ajira. Umemaliza hiyo.
Biashara ina faida zaidi kuliko ajira.
Ajira.
Safi. Tuma ujumbe wako kama ilivyotajwa hapa kupitia Jembe FM na itakuwa ni safi sana ukiweza kuzungumza pamoja na sisi.
Namba ni 0797 779 735, 0797 779 735.
Oh yes. Sasa tunajaribu pia kukupitisha jinsi ya kuweza kutambua fursa halisi na kuepuka zile ajira feki.
Kwani tupeleke kwenye ajali baba?
Mambo ya kiteknolojia.
Pole.
Kutambua fursa halisi na kuepuka ajali feki, Ajira feki.
Eh? Imekuwaje?
Ulimi jamani, hauna mfupa.
Sawa.
Narudia tena, kutambua fursa halisi na kuepuka ajira feki. Wahalifu wanajua kabisa kwamba watu wengi wanatafuta ajira kwa shauku kubwa, kama tulivyoona hapo, na ndio maana wanaunda matangazo ya uongo ili waibe pesa au taarifa binafsi za mtu. Sasa sehemu hii kupitia Jembe FM hapa nazungumzia Elimika Kiteknolojia inaweza kukusaidia wewe msikilizaji kuepuka au kuelewa dalili za ajira feki pamoja na namna ya kuweza kujilinda. Kwanza kabisa, dalili za ajira feki. Kuna ile red flag ile.
Ndio.
Ajira feki mara nyingi huonekana kwa ishara zifuatazo. Kwanza kabisa utaombwa pesa kabla ya kuajiriwa kama tulivyokuambia kule.
Tuma 200,000 ni kuunganishe huku.
Ewa.
Okay.
Ada ya usajili unaambiwa pia. Fomu ya usajili sijui unalipia vitu kama hivyo, fomu ya kupata ajira na kadhalika. Lakini vile vile mishahara mikubwa kwa kazi ndogo bila maelezo ya majukumu.
Yaani hujulikani unaenda kufanya shughuli
Kufanya shughuli gani, au anaweza akakwambia tu kieneo tu cha shughuli utakayotakiwa kufanya. Lakini mkwanja ukiitiza, hey, mbona mkwanja Hey, Hawa jamaa wameshindwa kweli kupata watu hata kwenye eneo lao tu pale wakavuta watu.
Mbona mshahara mrefu? Watu ndo wanaishi hivi. Ana ndugu huyo mtu.
Ewa, unaona? Na vile vile taarifa za kampuni haziko wazi. Hakuna anwani, hakuna tovuti, hakuna jina la kampuni rasmi. Ni moja kati ya vitu vya kuchunga sana. Vile vile shinikizo la muda. Tuma leo usiku, nafasi zinaisha saa 1 lijalo.
Wanaambiwa mchuzi wa mbwa unanywewa
Unanywa wa moto. Shauri yako.
Usisubiri upoe.
Hapa nilipo kuna mtu tayari anaingia kwenye mfumo.
Ndio.
Anataka kuomba hii nafasi. Si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo hima hima ichangamkie hiyo nafasi. Tuma hiyo fedha ya form haraka ni kumalizia hapa. Na vile vile kuombwa taarifa nyeti mapema sana. Unaombwa pin namba ile, au wakati mwingine unaombwa OTP, details za kibenki au password wakati mwingine unaombwa. Ni vitu vya kuchunga sana. Ukiona dalili kama hizo jua hapa Sio.
kuna shida.
Mtu anaambiwa kwamba umechaguliwa bila interview.
How come?
Bila kuomba, wakati mwingine unaombwa fedha bana, hebu tuma hii kiasi fulani ili uweze kupata hiyo barua ya kazi ya kuajiriwa.
Yani kwamba umechaguliwa bila interview.
Ndio.
Lakini ili upate barua ya kazi unatakiwa ulipie.
Ulipie.
No.
Sasa baada ya kutuma pesa tu namba inakuwa imeblokiwa. Huu ni utapeli wa kawaida sana ambao tunaoshuhudia kila siku.
Na wengi wamelizwa kwa namna hiyo. I say. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza kuhakiki fursa? Kwa sababu hapo tumeona red flag namna zilivyo. Tuangazie hapo namna ambavyo tunaweza kuzihakiki fursa. Kwanza angalia kama tangazo lipo kwenye tovuti rasmi ya kampuni au taasisi. Alafu linganisha na ukurasa rasmi wa taasisi na mawasiliano sahihi. Baada ya hapo kagua email. Barua rasmi mara nyingi huwa na jina la taasisi, si Gmail ya mtu. Kwa hiyo hata kama itakuwa ni email itakuwa ni ya taasisi, sio ya mtu binafsi.
Hapa mfano mzuri hata sisi hapa Jembe FM, si ndio?
Yeah.
Email yetu unakuta kabisa imeandikwa kule @jembefm.tz.
Oh yeah.
Unaona?
Yes.
Au inaweza kuwa @jembefm.com.
Yeah.
Umeona?
Kwa hiyo hakikisha kwamba ina jina la taasisi. Alafu tafuta taarifa mtandaoni. Je, watu wameshawahi kuripoti utapeli huo juu ya hicho kitu ambacho unataka kukiomba ama ulichokutana nacho? Zaidi uliza mtu unayemwamini kabla ya kutuma maombi au nyaraka. Ni jambo la muhimu sana. Lakini unatakiwa ujilinde pia unapoomba ajira.
Kabisa.
Unajilindaje?
Kujilinda, usitume pesa ili upate interview au ajira. Tunarudia tena hilo.
Yes.
Kwamba usitume pesa ili upate interview au upate ajira.
Ndio.
Usitoe taarifa za siri za benki au PIN namba yako au OTP yako. Kuwa makini na vile vile na mawakala wa vitambulisho Kuwa makini na nakala za vitambulisho, toa pale ambapo panapohitajika tu na pawe rasmi. Shanielewa?
Ndio.
Vile vile tuma maombi kupitia njia rasmi, either email au tovuti. Shansoma, eh?
Yes.
Vile vile hifadhi kumbukumbu za maombi yako. Unaweza ukazi screenshot au ukazituma kwa email pale, inakuwa ni fresh zaidi. Shansoma, eh?
Yes.
Hapo ndo mfumo ambapo utakuwa uko pazuri zaidi.
Sawa, lakini kuna kujenga taswira nzuri mtandaoni kwa ajira na fursa. Kwa sababu haya mambo ni ya mtandaoni. Tulimsikia madamu hapo pia anatuelezea namna ya kuweza kuweka vitu vyetu huko, kuweka picha, kufanyeje na vitu vya namna hiyo. Sasa bana, siku hizi waajiri na wateja wanaweza kutafuta mtandaoni kabla ya kukupa kazi. Tabia zako mtandaoni zikoje?
Zikoje?
Machapisho yako yakoje? Huwa una comment nini?
Ndio.
Unachosambaza kikoje?
Ndio.
Vyote hivi vinaweza kukutengenezea uaminifu au kukupunguzia fursa.
Mama yangu.
Kwa hiyo itategemeana na wewe uko mtandaoni umejiweka kundi gani?
Kundi gani? Kama mtandaoni kule basi umejiweka kwa kujibidua bidua,
basi ndo utakuwa mtu wa kujibidua bidua huko, na bosi wako anajua ha, huyu mtu ndio kaomba nafasi kwangu.
Tabia zake zipi? Na kama unaweza ukakuta mtu mwingine sasa anatakiwa kuwekwa kama reception pale, sio?
Yes.
Alafu wakaenda kusoma kwenye comment zako pale, wakakuta unawashushia watu matusi.
Matusi.
Paraka zako jike. Wanajua kabisa hiki chuma sio. Hiki ni bati au kopo.
Kopo.
Hatari sana.
Sasa kabla tujaangalia kwa nini sifa mtandaoni ni muhimu, huyu anasema habari hapo studio, dada na kaka, wazima nyie?
Sisi wazima.
Anasema anatukubali sana.
Da, tunashukuru sana, asante sana.
Ila anaomba tumsaidie kushirikiana na serikali kupinga vitendo vya uhalifu mtandaoni, hasa matapeli.
Okay.
Anaitwa Anodi kutoka Big Bite Mwanza.
Na sisi tutafanya huo utaratibu. Mfano kama sisi Drive Mix hapa tutaweka kiainisho kabisa kwamba cha kuwakumbusha watu.
Yeah.
Ushaniona, eh?
Yes.
Kwa hiyo kuanzia juma lijalo tunakuahidi hapo utakuwa unasikia kitu fulani kama sign tone ya kukukumbusha kuhusiana na utapeli na vile vile jinsi ya kuepuka matapeli.
Sawa, tuangazie sasa kwa nini sifa mtandaoni ni muhimu. Sifa yako mtandaoni inaweza kuonyesha nidhamu ya mawasiliano kama unajibu kwa heshima au kwa matusi, lakini inaweza pia ikaonyesha utu na heshima kwa wengine. Inaweza ikaonyesha uwajibikaji na maamuzi, unahakikisha kabla ya kusambaza. Lakini inaweza pia ikaangalia ama ikaonyesha aina ya maudhui unayopenda ya kujenga au ya kuharibu.
Hapo unaweza ukakuta kwamba mtu kama tulivyozungumza mwenye lugha ya matusi au wakati mwingine uchochezi tu kwenye comment.
Yes.
Basi ujue kabisa kwamba unaweza ukakosa sifa za kuajiriwa katika taasisi fulani, kisa tu baada ya kukusoma kutoka kwa watu jinsi gani unavyo behave na jinsi gani ambavyo unashauri watu, wakajua kabisa kwamba wewe ni mtu wa aina gani, unatufaa au hautufai. Lakini nini sasa cha kuweza kushiriki ili kujenga taswira nzuri huko mtandaoni?
Mtandaoni, yes.
Moja kati ya mambo ambayo yatakayokusaidia, kwanza kabisa ujuzi na mafanikio, kozi ambazo ulizomaliza, vyeti, miradi. Wakati mwingine unaweza ukawa umeshiriki labda mradi fulani wa taasisi fulani, si ndio? Alafu ukashinda au ukawa mmoja kati ya wale wahitimu, basi hakikisha kwamba unaainisha sifa na kile ambacho ulicho kipitia, uliopata kozi na nini na kadhalika. Sasa napokea cheti kuhusiana na masuala haya na haya na haya, picha unaiweka pale ili watu waone CV yako jinsi gani ambavyo inavyojieleza.
Ndio.
Vile vile ushiriki wa jamii. Je, unashiriki katika shughuli labda za kupanda miti? Nimekwenda katika shule ya msingi Mwanza, si ndio?
Ndio.
Nimeshiriki upandaji miti. Tizama hapa, mkuu wa wilaya naye alishiriki katika tukio hili, mkuu wa mkoa au labda shehe au labda mchungaji naye pia ameshiriki pale. Umeshiriki katika shughuli mbalimbali za kanisa, Na ukaonekana na picha zile umeziainisha pale na maelezo mafupi hivi, itakuwa ni moja kati ya taswira nzuri sana ambayo itakayokulinda huko mtandaoni.
Mtandaoni.
Lakini vile vile uzoefu, kazi zako, huduma ambazo unazozitoa ukiandika pale pia si hasara, bali itakulinda zaidi watu ujue uzoefu wako. Malengo ya taaluma na kujifunza ni moja kati ya vitu ambavyo vitajieleza na kulinda zaidi katika zama zinazokuja katika masuala mazima ya kuwa salama mtandaoni.
Mtandaoni. Sasa tujiulize, sisi sote hapa, kila mtu abaki na majibu yake. Mwajiri wako akifungua ukurasa wako leo ataona nini ambacho kinaonyesha uwezo wako?
Yeah, sure.
Kwa tujiulize, alafu tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaishi. Sasa namna ya kuishi, kama kuna vitu ulikuwa umevifanya, yako mambo ambayo unatakiwa kuepuka, ambapo jambo la kwanza ni kuepuka matusi, kejeli na kushambulia watu Lakini epuka kusambaza uvumi na taarifa za uongo.
kabisa.
Zaidi, epuka maudhui ya kudhalilisha wengine au yanayoweza kukera sana. Na zaidi, epuka kushare picha au ujumbe wa mtu bila ruhusa, ambayo hii unaweza kuharibu uaminifu.
Kabisa.
Yeah.
Unakuta labda mshikaji wako usiku uliopita, si ndio? Alizima. Baada ya kuzima mzee ukapiga picha njwa, alafu ukaenda kuposti kwenye mtandao.
Si ndio?
Umeona eh?
Yeah.
Muone huyu fadha jinsi alivyokuza usingizi baada ya kuzima. Kesho asubuhi anakuja kustuka hivi afu ni benka.
I say.
Taswira ya kampuni. Unaona?
Umemchafua. Umechafua taasisi, unakuta watu wanamfahamu, wanaheshimiana naye huko vizuri, umemdhalilisha Leo tumalizie kwa kutazama namna ya kutumia ujuzi wa kidijitali kuongeza kipato.
kabisa. Oh yeah.
Ya, ili tusimwache yoyote. Na nikwambie tu kwamba mtandaoni si kutafuta ajira tu, unaweza kutumia ujuzi wa kidijitali kuanzisha kipato, kusaidia biashara na kujenga maisha bora. Hata ujuzi mdogo ukitumika vizuri unaweza kuwa chanzo cha kazi au huduma unayolipwa. Sasa ujuzi wa kidijitali ni nini? Hizi ni stadi zinazokuwezesha kutumia teknolojia kufanya kazi au kutoa huduma kama vile uandishi au mawasiliano. Unaweza kureport captions, lakini pia barua. Lakini pia inaweza kukusaidia kwenye ubunifu au designing kama posters na logos, usimamizi wa mitandao ya kijamii, social media management, lakini pia huduma kwa wateja mtandaoni, online customer care, lakini pia masoko ya kidijitali, yani digital marketing. Yote haya ni ujuzi wa kidijitali.
Ya, vile vile unaweza ukaleta kipato kupitia hiyo hayo maswala ambayo yametaja hapo Miss Dashboard, kwa kufanya freelancing, kazi za mtu mmoja mmoja, kusimamia kurasa za biashara ndogo ndogo, kuposti, kujibu wateja. Kama una lugha nzuri, una utajiri huo, basi unaweza ukafanya shughuli kama hizo, kuuza bidhaa mbalimbali mtandaoni, kupiga picha, kuandika maelezo na vile vile kupokea oda. Unaweza ukafanya vitu kama hivyo. Hali kadhalika kufundisha wengine matumizi ya msingi. Unaweza ukawa mwelimishaji pale Miss Dashboard, kwa sababu tayari umeshabobea hivi, basi hii ni fursa yako sasa ya kuweza kutumia mtandao wako kwa ajili ya kuwafundisha wengine, kutoa elimu kwa njia ya kidigitali na vile vile kutoa huduma za kidigitali, yani support zile, kufungua email, kuandaa CV, kuomba kazi. Unaweza ukawafundisha watu kama tayari umeshabobea katika hiyo sekta na katika hiyo nyanja.
Umuhimu wa kujifunza ujuzi mpya ni kupata fursa nyingi za kipato, lakini ukuaji wa biashara na huduma, zaidi kujiamini, kutumia teknolojia kwa kazi na kujiandaa na soko la ajira la baadaye.
Kwamba wanasema kila siku ni siku mpya ya kujifunza.
Yes.
Na lazima unapotoka mjini basi kurudi nyumbani kwako, hakikisha kwamba kuna jambo moja jipya umejifunza.
Kabisa kabisa. Hivyo ujuzi wa kidijitali ni mtaji wa sasa na wa baadaye. Kujifunza jambo moja tu kama kuandika CV vizuri au kusimamia ukurasa wa biashara kunaweza kufungua milango ya kipato.
Hivyo basi nitamatishe na jumbe kadhaa hapa. Kupitia 0797779735 anasema kwake yeye anachagua mafunzo kwa sababu kupitia mafunzo anaweza kuongeza uelewa zaidi pamoja na kujua namna ya kupunguza changamoto na namna ya kukabiliana nazo. Ni Sadiki Sazu kutoka Ghana, Rock City, Mwanza.
Okay. Hitimisha.
Tumetamatisha hivyo kwa leo kuelimika ki teknolojia. Panapo majaliwa, wiki ijayo tutaangazia uraia wa kidijitali, uwajibikaji wa jamii, matumizi chanya ya majukwaa mtandaoni. Uraia wa kidijitali, uwajibikaji wa jamii na matumizi chanya ya majukwaa mtandaoni. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya program wa ushirikiano wa kidijitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani, na lengo ni kugundua fursa na hatari zilizopo katika mtandao katika maendeleo haya makubwa ya kidijitali. Mimi ni Miss Dashboard, niko naye Albert Jisengo na hii ni 93.7 Jembe FM.
This is Jembe FM 93.7.
Sasa tunahamia huku
za moto. Habari.